Karibu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni Simba dhidi ya Yanga ama Yanga ambao ni wenyeji dhidi ya Simba, ambapo unaambiwa kwamba mpira leo utatembea kwenye uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara kati ya Yanga dhidi ya Simba, baada ya makocha wote kubainisha kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo. Wakati makocha wakibainisha hilo, mashabiki wa timu hizo kila mmoja anamtambia mwenzake kwa kusema afe kipa afe beki, tunao leo hawa lazima tuwachape. Nasri Nabi, kocha mkuu wa Yanga, yeye alisema kwamba hapendi kujilinda, huku kocha wa Simba Juma Mgunda Pep Guardiola mnene akisema kwamba acha boli itembee. Nabi amesema wapo tayari kwa mchezo wa leo na ambacho wanahitaji ni matokeo ya ushindi pekee na wala sio jambo jingine. Ambapo kuelekea katika mchezo huu wa leo wachezaji wa Yanga ambao watakosekana ni pamoja na Bernard Morrison ambaye yeye amefungiwa kutokana na adhabu nyingine, na Salum Bakari Shoboi alianza mazoezi jana jioni, jambo ambalo litaamua hatima yake, je, aweze kucheza ama aweze au asicheze. Kwa upande wa Simba, kocha Juma Mgunda yeye amesema kuwa kikubwa ambacho anaamini wao wapo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya watani wao, na anatambua kwamba mashabiki wanasubiri mchezo huo kwa hamu, huku akiweka wazi kwamba matarajio yake ni kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga ili kuweza kuendelea kujiweka katika ile kumiliki kuendelea kuongoza ligi ambapo wapinzani hao wote wanalingana kwa pointi. Kwa upande wa Simba, wachezaji ambao watakosekana ni pamoja na Shomari Kapombe kutokana na majeraha, lakini tayari ameshaanza mazoezi. Pia Jimson Mwinuke naye hatakuwepo katika mchezo huu wa leo. Waliobaki wote wachezaji wao wana nafasi ya kucheza ukiachana na Jimson Mwinuke pamoja na Shomari Kapombe. Endelea kufuatilia channel hii, subscribe ili kuendelea kupata mambo mengi mazuri ya kimichezo.